Yes, habari kubwa asubuhi hii hapa moja kwa moja kutoka katika mji wa Goma pale Kongo. Tunaambiwa kwamba milipuko pamoja na mizinga bado inasikika katika maeneo ya Goma saa chache tu baada ya wanajeshi wa Rwanda pamoja na wapiganaji wa kundi la M23 kuingia katika mji huo. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuhusu mgogoro ambao unakaribia kutokea. Mpaka kati ya Rwanda pamoja na Kongo karibu na mji wa Goma uliojaa majeshi umefungwa. Chanzo kutoka katika ubalozi wa Ulaya pamoja na mashahidi walisema kwamba saa chache tu baada ya waasi hao wa M23 pamoja na wanajeshi wa Rwanda kuingia katika mji mkuu huo na mkoa wa Kongo mashariki mwa Rwanda umekana kabisa kuhusika licha ya ripoti za kuaminika kutoka katika Umoja wa Mataifa kuonyesha kuwa inawaunga mkono waasi hao. Mpaka umefungwa, kilisema chanzo cha ubalozi katika mazungumzo pamoja na shirika la habari la AFP. Wamesema kwamba hakuna anayekuja, hakuna anayeondoka isipokuwa baadhi ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa pamoja na familia zao ambao wanahamishwa asubuhi hii, alisema mfanyakazi wa misaada katika kituo cha kivuko katika mpaka kati ya nchi hizo mbili. Waasi pia wameufunga uwanja wa ndege wa Goma na kuchukua udhibiti wa kituo cha redio cha serikali kilichokuwa kinaendelea kucheza muziki. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa Bintou Keita alikiambia kituo cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya jana kwamba tumekuwa huku katika uwanja wa ndege ukiwa umefungwa na barabara zote zimefungwa pia. Siku ya jana Jumatatu asubuhi kulikuwa na ripoti kuwa maelfu ya wafungwa ambao wametoroka baada ya jela kuu ya Goma kuvunjwa. Uporaji pamoja na milipuko ya silaha ilisikika huku wakazi wakikimbia ama kujificha ndani. Baadhi ya wanajeshi wa Kongo walijisalimisha kwa vikosi vya ulinzi vya Umoja wa Mataifa baada ya muda wa mwisho wa waasi hao, huku wengine wakikimbia kwa mashua kuvuka ziwa Kivu kuelekea Bukavu. Wengi wapiganaji wa kigeni kutoka Romania pamoja na Bulgaria walikuwa wakipigana katika upande wa jeshi la Kongo. Walifanikiwa kuondoka Goma katika dakika za mwisho kabisa. Baadhi yao wamekabidhi silaha zao kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa. Waasi hao wa M23 sasa wanafanya upekuzi katika nyumba pamoja na hoteli ili kuangalia kama kuna wanajeshi ambao wamejificha humo. Anasema kwamba ninaogopa mauaji ya kimbali yanaweza kutokea watakapofika mahali ambapo M23 tayari imechukua vijiji na wameua vijana. Paul Buyaya aliambia BBC siku moja tu kabla kundi hilo la waasi kuchukua udhibiti wa Goma. Kilichoongezeka na kinachoongeza wasiwasi kwa wanaume au watu wenye umri wa miaka 27 kutoka Kongo ni kushindwa kwao kabisa kupata kazi, kwani wamiliki wa biashara wana hofu ya wapiganaji ama waporaji ambao walikuwa wakifyatua risasi katika miji. Kazi ya mwisho kabisa ya Buyana ilikuwa ni wiki moja iliyopita, akihesabu makasha ya mmiliki wa duka na kuiandika katika orodha. Jioni hiyo aliweza kabisa kula chakula cha jioni kikamilifu. Bei za chakula zimepanda sana. Pasi Mubala, mtaalamu wa haki za kibinadamu huko Goma, amesema hivi karibuni kwamba alilipa faranga takribani 100,000 za Kongo, karibia euro 35, na ndoo ya sombe, mboga maarufu ya majani. Kwa kawaida anakwambia alikuwa analipa senti chache tu kwa kiasi hicho. Goma iko gizani kwa sababu mapigano yameharibu njia kuu ya umeme. Ni wale tu ambao wanatumia majenereta pamoja na wanaweza kumudu dizeli ndio wanapata umeme na wanaweza kuchaji simu zao pamoja na kompyuta. Taa za jua sasa zinauzwa kwa faranga 60,000 za Kongo. Wanasema kwa bei hizi watu hawawezi tena kuweka akiba, alisema Mubalala, ingawa ni muhimu wakati wa vita kwamba haijulikani vita vitadumu kwa muda gani, aliongeza na akasema kwamba hakuna anayekwenda sokoni kununua chakula katika hali kama hii. Tangu Januari, vita vimewahamisha watu takriban 400,000 kutoka katika vijiji vyao. Karibu nusu ya idadi ya watu wa Kivu Kaskazini sasa wanaishi na familia za wahisani ama katika kambi. Mmoja wao ni Patrick Maombi, Alikimbia pamoja na familia yake ya watoto 4 pamoja na mume wake kutokana na machafuko ambayo yametokea Sake. Alipoteza karibu kila kitu, nyumba yake pamoja na kazi yake kama ni muuguzi katika kituo cha afya, lakini anashikilia kitu ambacho kinachompa matumaini, ushirika wa akiba. Maombi anaongoza kundi la wanawake 30 katika kambi ya wakimbizi kilomita 10 kutoka Goma. Wanawake hao huchangia kiasi kidogo kila wiki katika mfuko wa pamoja ambako wanapatiwa mikopo na kuwasaidia kuanzisha biashara ndogo ndogo. Mateso ya wananchi ni jambo moja, lakini heshima yao ni jambo lingine. Kwa Zola Lukundula, mwalimu ambaye anakaribisha familia 4 sehemu mbaya zaidi, anasema ni aibu kwamba jeshi letu lilishindwa kabisa kulinda mji. Hii ni mbaya kwa sisi sote, kwa watu wote, alisema. Kundi la waasi hao wa M23 ni mojawapo ya makundi zaidi ya 100 ya silaha ambayo yanawania udhibiti katika mkoa wenye madini katika mzozo wa miaka mingi. Kwa mujibu wa serikali ya Kongo pamoja na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, wanasema waasi walikalia Goma kwa muda mnamo mwaka wa 2012 na walijitokeza tena mwishoni mwa mwaka wa 2021 wakiwa na msaada mkubwa kabisa kutoka Rwanda, lakini Rwanda bado inakana msaada huo. Wachambuzi wametahadharisha kwamba kuzorota kwa usalama kunaweza kuendelea kusababisha machafuko katika eneo hilo ambalo tayari linakabiliwa na umoja wa majanga makubwa zaidi ya kibinadamu duniani na zaidi ya watu milioni 6 wakiwa wameshuhudia uhamisishaji. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kabisa hivi leo uwepo wa jeshi la Rwanda huko Goma ambako waasi hao wamedai kuteka mji huo. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema vikosi vya Kongo vinapambana kabisa kuzuia janga la mauaji, huku akitoa wito kwa wakazi wa Goma kusalia majumbani mwao na kutojihusisha na vitendo vya uharibifu wa mali pamoja na uporaji. Mapema siku leo waasi wa M23 waliingia katikati mwa mji huo wa Goma ambako hali bado ni tete, huku maelfu ya wafungwa wakiarifiwa kutoroka katika magereza yao. Wanasema katika bara la Afrika, katika eneo la maziwa makuu, mapigano yanapamba moto wakati Goma inajiandaa kutekwa. Ufaransa inadhihirisha kabisa mshikamano wake pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuheshimiwa kwa eneo lake. Ufaransa inalaani vikali mashambulizi ambayo yameongozwa na M23 ambayo inaungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda, vikosi ambavyo vimesababisha vifo vya walinda amani 6 huku maelfu ya raia wakihama makazi yao.